Ni simulizi inayokujia kutoka bondeni, na maanisha kule kwa Madiba ama South Africa, unaweza kusema Afrika ya Kusini. Ni katika ardhi ya baba ama babu Nelson Mandela ambako tunakwenda kupata simulizi ya binti mmoja kwa miaka hiyo, lakini kwa karne ya 21 akaja kuitwa bibi. Namzungumzia Zenzile Miriam Makeba. Ukilisikia hili jina basi masikioni mwako ni jina lisilogeni. Ni mwanamama aliyezaliwa tarehe 4 ya mwezi Machi mnamo mwaka 1932, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi Machi kila mwaka ni siku mahususi kumwadhimisha mwanamke ama siku ya wanawake duniani. Basi pamoja na hayo, natumia nafasi hii kuikumbuka pia tarehe 4 ya mwezi Machi ikiwa ndio siku muhimu kwa mwanamama Miriam kuletwa duniani. Heri ya kumbukizi ya kuzaliwa Miriam Makeba ama Zenzile Miriam Makeba. Lakini pia upumzike kwa amani na ukumbukwe kuwa wewe ni moja ya wanawake mahiri na shupavu kuwahi kutokea katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Miriam Makeba alizaliwa katika mji mweusi wa Prospect karibu na jiji la Johannesburg kama mtoto wa pekee wa baba yake na wa sita wa mama yake. Wazazi hao walikuwa ni wazazi wenye asili tofauti kikabila. Baba yake Mxhosa, ambapo baba yake Caswell Makeba yeye alikuwa mwalimu, na mama yake Mswazi Christina Makeba alikuwa mfanyakazi wa ndani. Hapo awali alikuwa ametengana na mume wake wa kwanza na alikutana na kuolewa na Caswell muda mfupi baadaye. Na baadaye Makeba alisema kuwa kabla hajatungwa mama yake alikuwa ameonywa kuwa ujauzito wowote ujao unaweza kusababisha kifo. Wala Miriam wala mama yake walionekana kuwa na uwezekano wa kuishi baada ya uchungu wa kuzaa na kujifungua. Bibi yake alikuwa mkunga wa jadi na ndiye aliyefanikisha zoezi zima la kumsaidia mama yake kujifungua salama. Ikumbuke kuwa bibi huyo alisikika mara nyingi akinung'unika uzenzile, neno la Kixhosa linalomaanisha umejiletea haya, kwa mama yake Miriam wakati wa kupona kwake, jambo ambalo lilimtia moyo kumpa binti yake jina la Zenzile. Bibi yake huyo alimwasa mama yake Miriam kwamba asione taabu na asijisikie upweke kumlea mtoto Miriam katika hali duni ya maisha, kwani ndiye aliyemleta ulimwenguni. Ikumbuke kuwa baba mzazi wa Miriam Makeba alifariki wakati Miriam akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Miriam Makeba alipokuwa na umri wa siku takribani 18, mama yake alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kuuza umkomboti, bia ya kutengenezwa ya kienyeji inayotengenezwa kwa kimea na unga wa mahindi. Familia haikuweza kumudu faini iliyohitajika ili kuepuka kifungo cha jela, na Miriam alitumia miezi 6 ya kwanza ya maisha yake gerezani. Kufikia wakati wa kuachiliwa kwa mama yake kutoka gerezani, baba yake Makeba, ambaye alikuwa akipata shida kupata kazi ya ualimu, alipata kazi ya ukarani katika kampuni ya mafuta ya Shell huko Nelspruit, sasa inajulikana kama Mbombela. Na familia ilihamia pamoja naye ipasavyo. Baada ya kifo cha baba yake, alihamia kwenye nyumba ya bibi mzaa mama yake katika kitongoji cha Riverside nje ya Pretoria, pamoja na kaka zake na binamu zake, huku mama yake akifanya kazi kwa familia za wazungu huko jijini Johannesburg ili kutunza familia. Akiwa mtoto, Makeba aliimba katika kwaya ya taasisi ya mafunzo ya Kenilton huko Pretoria, shule ya msingi ya Wamethodisti ambayo alisoma kwa miaka 8. Kipaji chake cha kuimba kilimletea sifa shuleni. Makeba alibatizwa Mprotestant na aliimba katika kwaya za kanisa kwa Kiingereza, Kixhosa, Kisotho na Kizulu. Baadaye alisema kwamba alijifunza kuimba kwa Kiingereza kabla ya kuzungumza lugha hiyo. Makeba aliathiriwa na ladha ya muziki ya familia yake. Mama yake alicheza ala kadhaa za kitamaduni na kaka yake mkubwa akakusanya rekodi zikiwemo za Duke Ellington na Ella Fitzgerald na kufundisha nyimbo za Makeba. Baba yake alicheza kinanda na kuimba katika kikundi kilichoitwa The Mississippi 12. Na mwelekeo wake wa muziki baadaye ukawa sababu katika familia ya Makeba kukubali kile kilichoonekana kama chaguo hatari la kazi. Makeba aliacha shule ili kutunza familia yake baada ya kifo cha baba yake, na kwanza alifanya kazi kama yaya anayeishi katika familia ya Wagiriki katika kitongoji cha Johannesburg cha Waverley kwa miezi 3.
Mama huyo aliacha kumlipa na kwenda polisi kumshtaki kwa kuiba. Hivyo Makeba akatoroka na kurudi nyumbani kwa bibi yake huko Riverside. Wakati huo mama yake Makeba alianza mchakato wa kuwa sangoma au mganga wa kienyeji, ambayo ilimlazimu kurudi katika nchi ya mababu zake Eswatini, wakati huo Swaziland. Makeba alibaki nyuma kufanya kazi kama mfuaji nguo kwa wafanyakazi kutoka nje ili kutunza familia yake. Alipokuwa na umri mdogo, Miriam alikuwa mwanakwaya katika kanisa la Wamethodisti. Baada ya kifo cha baba yake, alilazimika kufanya kazi mbalimbali ili kupata riziki. Mama yake alipokuwa akifanya kazi za usafi katika nyumba za makaburu jijini Johannesburg, na baadaye wakahamia katika mkoa wa Transvaal. Alipokuwa mkoani Transvaal mwaka 1949 akiwa na umri wa miaka 17 tu, Miriam alilazimishwa kuolewa na polisi aliyekuwa mafunzoni, na mwaka 1950 walibahatika kupata mtoto mmoja, Bongi Makeba. Baadaye Miriam aligundulika kuwa na kansa ya titi, ndipo mume wake akampiga na kisha kumtelekeza moja kwa moja baada ya miaka miwili tu ya ndoa yao. Miriam Makeba ndiye mwanamke aliyeitwa Mama Afrika kwa wakati wote wa uhai wake mpaka kutwaliwa kwake. Vivyo hivyo, yeye ndiye alikuwa mwimbaji wa Afrika Kusini, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji na mwanaharakati wa haki za kiraia. Na kutokana na aina ya kazi yake ya muziki, ilikuwa ni aina ya muziki wa Afropop na jazz. Alikuwa mtetezi dhidi ya ubaguzi na serikali ya weupe wachache nchini Afrika ya Kusini. Kipaji cha sauti kilitambuliwa alipokuwa mtoto na alianza kuimba kitaaluma katika miaka ya 1950 na kikundi cha Cuban Brothers, Manhattan Brothers na kikundi cha wanawake wote The Skylarks, wakiimba mchanganyiko wa jazz, nyimbo za kitamaduni za Kiafrika na muziki maarufu wa Magharibi. Miriam Makeba alianza kuwekeza rasmi katika muziki alipokaribishwa na kujiunga katika bendi ya watu wa Cuba iliyoweka makazi yake nchini Afrika Kusini. Bendi hiyo iliitwa Manhattan Brothers, ambapo alikuwa mwanamke peke yake katika bendi hiyo. Akiwa na bendi hiyo mwaka wa 1953 alitoa wimbo wake wa kwanza kwa lugha ya Kixhosa ulioitwa Lakushoni Ilanga na akatambuliwa rasmi kitaifa kama mwanamuziki. Akiwa bado na bendi hiyo, licha ya kushiriki katika bendi zingine za wenyeji, mwaka 1955 alionana na kijana mmoja mwanasheria ambaye alijitambulisha kwake kwa jina la Nelson Mandela. Nelson Mandela alijieleza kwake kuwa amemfuata ili kumpa hamasa zaidi ya kukosoa falsafa za apartheid kupitia muziki. Kisha akamwambia si lazima aimbe kuhusu apartheid tu, bali yapo mambo mengine anaweza kuyaimba. Akazungumza naye maneno ya kumwongezea morali na mwisho akamwambia, Miriam, usikate tamaa, utakuja kuwa mtu muhimu sana katika taifa hili. Na mnamo mwaka 1959 Makeba alikuwa na jukumu fupi katika filamu ya kupinga ubaguzi wa rangi Come Back Africa, ambayo ilimvutia kimataifa na kumfanya aigize Venice, London na New York City. Akiwa London, alikutana na mwimbaji wa Marekani Harry Belafonte ambaye alikuwa mshauri na mwenzake. Mwaka huo huo wa 1959, Miriam alifanya onyesho kubwa pamoja na Hugh Masekela, mume wake wa baadaye. Maonyesho aliyofanya pamoja na albamu nzuri alizorekodi havikumpa faida, lakini baadaye alifanya matamasha katika nchi za Ulaya na Amerika.
I am going to sing one for the ladies, a short one. It's long, but I shorten it. My granddaughter sings it that much. She's not here. So I'll cheat and sing a short one for the women, because I think the women are very important. There's nobody in here who can say I never had a mother. We know we have fathers too. Excuse me, fathers. We know you exist, but next time we'll try to have one for the fathers. But this one is for the ladies, the wonderful mothers of the world. My wonderful mama, I need her more than ever now.
Wonderful mom, I long to kiss her